Dozen Selection.
Stages ambazo nazipitia naona kabisa kwamba zinakuja kuleta mafanikio katika game yangu, na kwamba kiukweli ndoto zangu naona kama naanza kuzitimiza, kwa sababu unajua ili ufikike, yani muziki wako ufike mbali, kwanza unatakiwa uwafikie watu wengi na kwanza udefine ile target group ya muziki ambao unataka uwafikishie watu kwamba ni age gani. Kwa hiyo mimi age group yangu ambayo nimeitarget ni vijana, I mean kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35, you see, mpaka maybe 38, 40, hapo. Kwa hiyo kwa mwaka 2019 mwishoni niliachia album na watu wengi walijiuliza kwamba kwa nini ameachia album ya ghafla na nini, lakini hawakujua mimi nilikuwa na collab ya international ya Nigeria ambayo iko kwenye album kubwa, na nikasema watu watanisikia mule, lakini watanitafuta watasema Salmin anasikika kwenye ngoma za OMG, na kama tunavyojua muziki saizi umehamia kwenye streams. Kwa hiyo kilichofanyika maana yake ilibidi niachie album ili hata watu wanavokuja ndo zile numbers sasa watu wanaziona kwamba oh, alifanya hiki, alifanya hiki, kwa sababu baadaye nitakuja kupush mwenyewe, lakini nguvu haitakuwa kubwa kama ambayo niliachia kipindi kile. Kwa hiyo album yangu ikaenda, but then nikaja nikaachia chupa langu, video yangu ya Less. Unajua vitu vyote nafanya kwa sababu najipush mwenyewe. And baadaye nikaja nikasikika kwenye makolabo na nini, yani kila kitu naona kinaenda, kwa sababu mimi ni msanii ambaye kwanza sinaga skendo. Skendo yangu mimi ni kazi tu. Ukisikia kazi kali unajua kabisa kwamba jamaa kaua. You see, kwa hiyo hicho ndio kilichotokea, na mwaka huu nafikiri tutakuwa katika stage nzuri zaidi kwa sababu mipango iko mikubwa sana na tumetulia kiukweli, vichwa vimetulia na watu wataenjoy sana kazi.